Matokeo tumepata matokeo rafiki kwa kweli, nimefarijika, nimefurahi sana sana nikiwa kama balozi wa Grant. Nimefarijika mno kwa matokeo niliyoyapata.
Kupata alama tatu mbele ya Ihefu kwa upande wenu nyie, pengine umeionaje? Ilikuwa ni rahisi sana ama ngumu?
Tuko kwenye ligi, tumetoka kwenye mashindano makubwa sana barani Afrika, mashindano ambayo yana thamani kubwa. Tulitoka kucheza na timu moja ya namba 1 barani Afrika. Mechi ilikuwa tafu, wenyewe kwa wenyewe unajua watu tunajuana, na Ihefu waliingia kwa target yao, nao watutoe nishai kama walivyotoa nishai ndugu zetu. Kwa hiyo target yao ni yao, lakini Simba Sports tumejionyesha kwamba ni timu kubwa barani Afrika pamoja na Afrika Mashariki na Kati. Imeonyesha kwamba hatuna mchezo mchezo tunapotaka jambo letu. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi tangu ligi imeanza michezo mpaka tulofikia leo hii hatujapoteza alama yoyote wala hatujapata suluhu aina yoyote. Kwa kweli namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu kwa hichi alichotupatia wana Simba Sports.
Licha ya kupoteza michezo yenu ambayo unaizungumza mpaka sasa hivi mmecheza michezo 6, lakini mmekuwa mnaruhusu sana mabao. Kila mkicheza mechi lazima mnyama aruhusu goli. Nini tatizo hapa?
Ndo football, football ndivyo ilivyo. Kama utafanya makosa wenzako wakiwa makini huwa wanatumia, na kweli tunafanya makosa wenzetu wameyatumia, lakini target ni kupata matokeo. Na kwenye ligi na kwenye mashindano yote kuna kuwaga na target. Target ni kuna kusuluhu, kuna kufungwa na kushinda. Mungu ametujalia tumepata ushindi. Kwa kweli nimefarijika sana. Ihefu sio timu ya kubeza, na ukitaka kujua kama Ihefu sio timu ya kubeza, waulize majirani zetu yaliyowatokea. Kwa kweli nimefarijika kwa ushindi tulioupata. Kwa kweli nimefurahi mno, nimefurahi sana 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 sana.
Lakini wanasema ukuta wa Yeriko umekuwa mwepesi sana kupitika pasi milioni.
Tatizo sio kupitika, tatizo ni kupata alama tatu. Je, tunapata alama tatu?
Yeye swala la kuruhusu goli sio shida.
Sio shida. Tatizo tunapata alama tatu. Unaweza usiruhusu goli, lakini matokeo yake siku kaja ukaruhusu moja kwa moja.
Ndio.
Matokeo yake kwa umezalilika. Lakini sisi kwenye ligi yetu ukiangalia angalia, nafikiri sisi ndio timu pekee ambaye hatujapoteza mchezo wa aina yote. Kwa kweli naendelea tena kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nimefarijika mno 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 sana. Nitaka kushangaa. Timu kama Ihefu mi kweli nifunge, na juzi tu nimetoka kucheza hapa na Al Ahly namba 1 Afrika hapa hapa Lupaso.
Uwanja huu uwanja wenu.
Kwa kweli leo ningekuwa yani hata kesho kwenye ibada yangu kanisani kwa kweli ningekuwa mnyonge sana kesho.
Ingekuwa ngumu.
Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi mno, nimefurahi sana. Wapo wenzangu wanawatania tu jamaa zangu wanasema oh, leo mashemeji hawezi kutufunga. Lakini mimi kwa hivyo najua kwamba Ihefu ni timu nzuri kwetu sisi, sio wazuri kivile, wamekutana na timu moja kubwa sana barani Afrika.
Mashemeji ndio akina nani?
Wapo wenzangu walikuwa wanatania tania, oh mashemeji hawa tufunge si hivi na hivi, hawajui kama ndio football ndivyo ilivyo. Lakini mimi nawashukuru sana benchi langu la ufundi, namshukuru sana sana mwekezaji wetu kwa huyu Moses Phiri, mzee wa saluti Moses Phiri, kwa kweli wajina yule wajina, unajua majina Moses bwana wapepe watu ovyo.
Jenerali.
Yule wajina wangu Moses mwenzangu, kwa kweli nimefarijika, nimefurahi. Ana spidi ya ajabu, utafikiri kama kaweka mota tumboni jinsi anavyokimbia, yani ana kasi, ana kila kitu. Amebadilika mno, ana kila kitu, ana ball balance, ana ball technique, ana ball speed, yani amekamilika kila kitu ambacho kinahitajika kwa mchezaji ambaye anahitajika awe Simba Sports. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi mno, nimefurahi mno, nimefurahi mno kwa sana, yani leo furaha meno 34.
Kufunga tu Moses Phiri hiyo.
Nimefurahi mno. Moses Phiri, wajina, ye Moses na mimi Moses. Sasa nitaachaje kufurahi? Nimeenjoy, nimefurahi kama unavyoniona namna.
Lakini mzee pasi milioni mara nyingi tumemwona Moses Phiri akiwa anaokoa sana kwenye hatari kama hizi. Kumbuka Singida aliokoa, alifunga goli la ushindi. Lakini leo tena imejirudia hivyo hivyo. Unafikiri ni kwa nini mwalimu hamuamini kumwanzisha kwenye kikosi cha kwanza?
Hawa ana wachezaji wengi, mwalimu wetu ni Mbrazili, anajua football, akiona timu iko vipi, nafanya vipi, anajua apange wachezaji kwa staili gani, na bado anaendeleza ule mfumo wake wa kutumia pira zuku mselebende. Yani lile mselebende tulipiga Mbeya, kalipeleka Singida na kalirudisha tena kwa jamaa wa Ihefu. Lile staili la zuku mselebende bado linaendelea. Kwa hiyo mengine mimi namwachaga mwalimu. Wa Brazil hawajawahi kufeli kivile. Na ndio kocha ambaye ana michezo mingi Afrika Mashariki na Kati na Tanzania kwa ujumla, ana michezo mingi, hajafungwa hata mchezo mmoja mpaka leo hii. Wala ongei, wala aringi, wala ajidai. Tupo naye, tunazidi kumpa support. Kwa kweli tunafurahi. Robertinho anaonekana kabisa Brazil mashine, mashine.
Simba Ulaya, tunajua ukikaa kwenye benchi pale unakuwa unahesabu zile pasi. Leo umepiga pasi ngapi?
Leo pasi hazikuwa nyingi sana. Leo pasi ilikuwa milioni 250. Pasi milioni 250, ball position milioni 1.5 kwa 30. Kwa kweli nimefurahi, nimeenjoy tu kakangu. Nimeenjoy mno. Pira zuku mselebende bila kusahau kakangu. Nimeenjoy mno leo.
Mechi inayofuata sasa na mtani wenu Dar es Salaam Young Africans yupo kileleni pale. Unauzungumziaje mchezo huo? Unawatumia salamu gani?
Na leo alikuja kocha wao, nasikia nimepata habari kocha wao alikuwepo, alikuwa anaangalia Simba. Mpira umeisha, anauliza kwani Simba unataka kucheza na mimi ndio hawa? Akaambia ndio hawa, ndio hawa. Mbona wanacheza tofauti tofauti? Kila mechi wanacheza kwa staili tofauti tofauti. Yaani kaondoka hata hajui atapanga kikosi chake kwa staili gani. Kaangalia beki zake zile pale zote zile. Akiangalia Moses Phiri ndio huyu, anauliza mara mbili mbili. Kwani yule ndio Baleke ndio yani haelewi yule Phiri, hajawahi kumuona Phiri, hajawahi kumuona kwenye shughuli yake. Lakini Moses Phiri ndio yule mkombozi wa wana Simba Sports. Unajua majina Moses nafikiri unaelewa eh?
Je, kwa mpira huu mnaocheza na kiwango chenu cha sasa hivi mnahisi nafasi ya kuchukua ubingwa msimu huu kwa Simba Sports Club ipo?
Na ndio maana tunapata alama tatu kila mechi. Dalili za ubingwa ni mawingu. Hutakiwi kupata sare wala kufungwa na timu ya aina yoyote ile katika mashindano kama haya. Mbio za ubingwa ili ufanikiwe, ili ujihakikishie kwamba kweli unataka ubingwa, na ndio kama tulivyoanza. Tumeanza na kuchukua ubao Tanga kwa staili ya goma la vivo, kucheza kwa vivo, na kadri siku zinavyokwenda tunapata matokeo sahihi, ndio kama haya. Tarehe 5 Mungu akitujalia tuje, tutaendelea kupata burudani na kupata matokeo sahihi kakaangu.
Sema nao Simba Ulaya.
Kama kawaida tusizala bajaji, ndege tufikishe nyumbani kakaangu. Tupo pamoja, tupo pamoja. Simba nguvu moja, kichwa cha nyoka kibebe mzigo kakaangu.
Pamoja sana.
Pamoja pamoja.